Salamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo jikoni tunaandaa French peas. Mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na wapendwa wako. Tutahitaji kitunguu maji kimoja kikubwa kilokatwakatwa, pilipili boga moja lililogretiwa, vile vile karoti moja kubwa iliyogretiwa. Tutahitaji na tomato ya mkebe, tomato paste vijiko viwili vikubwa, kitunguu saumu na tangawizi mbichi iliyoponda kijiko cha chai, curry powder kijiko kikubwa cha chakula 1 tablespoon, chumvi kijiko cha chai. Vile vile tutahitaji hizi fresh peas, hizi ni nusu kilo, na tomato nyanya mbili hapo zilizogretiwa, pamoja na mafuta ya uto robo kikombe. Haya ndio mahitaji yetu ya kuandaa French peas za kukaanga. Sufuria yetu motoni, tutachukua ile mafuta ya uto tutamimina hapo ndani ya sufuria. Tutaacha yapate moto vizuri kabla ya kuweka vitunguu. Kishapata moto mafuta, tutamimina vitunguu maji ndani ya sufuria. Tutaanza kukoroga vizuri. Tutaviacha kwenye jiko, yani kwenye moto kwa muda wa dakika 3 hadi dakika 5 viive viwe golden brown. Vitunguu vikishaiva, tutachukua lile pilipili boga letu moja ambalo tulikuwa tumeligrate, tutamimina hapo ndani, tutakoroga vizuri. Tutachukua na ile kitunguu saumu pamoja na tangawizi mbichi iliyopondwa kijiko cha chai, tutaweka hapo ndani ya sufuria pia. Tutakoroga, changanya vizuri hadi vichanganyike. Sasa tutaacha vote hivi viive kwa muda wa dakika 5 kabla ya kuendelea na mahitaji mengine. Vikishaiva, tutachukua zile French peas sasa, Tutazimina hapo ndani ya sufuria. Tutaanza kuzikoroga vizuri, maana tunataka ziive. So tutakoroga vizuri hakikisha zote zimpata mafuta. Tutaweka ile karoti yetu ndani ya peas zetu. Afu tutachukua na ile chumvi tutamimina hapo ndani pamoja na ile curry powder, tutakoroga vizuri, tutaacha ziive. Hapo kishaiva, tutachukua ile tomato paste yetu, tomato mkebe, tutamimina hapo ndani vizuri, tutakoroga, tutaacha nao kama dakika 5 iive. Baada hapo sasa tutachukua ile tomato nyanya, tutamimina hapo ndani pia, tutaacha kama dakika 5 pia nayo ipate iive. Kishaiva, tutachukua dania kidogo tutaweka hapo ndani. Tutakoroga vizuri, tutazima gasi yetu. Hapa French peas zetu ziko tayari, zishaiva, mwaziona zavutia, zapendeza. Tutapakua kwenye kibakuli sasa. Hapa peas zetu ziko tayari. Natumai mtapenda mapishi yangu na nyinyi mtajaribu. Asanteni kuangalia video yangu. Kama ni mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Maasalam.